Nikupe huo ushuhuda kidogo. Tulienda kwenye huduma mahali na nilikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa ni mwimbaji pia, sitamsema jina. Tukaenda siku ya kwanza kwenye kanisa la kwao. Tukaenda siku ya pili, siku ya tatu tena aliyenibebea kipochi changu alikuwa ni Andrew. Na tukiwa tumesimama pale wananiaga, akaja kijana mmoja alikaa pembeni mpole tu amevaa koti lake. Alafu akaomba lift, na namna alivyoomba lift, alitoa lift, aliomba kwa maelekezo. Alisema hivi, najua mtapita Tazara, mtaniacha Tazara, naombeni lift. Mimi nikamnongoneza huyu ndugu, unamfahamu? Akasema haina shida. Nikajua namfahamu, nikajua ni msharika wa pale. Na yeye ndiye aliyemfungulia mlango. Yule ndugu akaingia kwenye gari, akakaa katikati ya siti hapa, siti ya nyuma. Na tukaanza safari yetu, tunapiga story, jamaa katulia. Tulipofika kwenye ile roundabout karibu na PTA, ilikuwa Sabasaba kwa chini hapa, kuna roundabout hivi kwa Ziziali. Nikaona daladala linatoka mjini linakuja kwa spidi ili liwahi pale, na mbele kuna foleni. Kwa hiyo na mimi akili yangu nikaona nikimwacha daladala apite atasababisha sisi tuchelewe. Nikakanyaga mafuta kwa pupa. Nakuja kushtuka gari tairi moja imeshaingia mtaroni, alafu tairi ya pili iko imeshikilia barabara, lakini tunayumba kiasi mtu akitutikisa tunaweza tukatumbukia. Sasa huyu kijana niliyekaa naye akaniambia, tatizo bro, unajiamini sana. Nikamwambia loki milango ya gari. Tukaloki milango, jamaa ametulia, haongei wala hashtuki. Sasa watu wakawa wanakuja watusaidie kuinyanyua ile gari tutoke. Akili kaniambia wakija hawa wengi ni wezi, wanaweza wakatuibia vitu vingi. Kwa hiyo nikairudisha gari kwenye reverse. Sijui ilikuwaje, nikatoa mguu kwenye brake, nikaitoa ile gari pale. Tukashangiliwa shangiliwa pale na vichwa vikavimba kwamba bonge la dereva katoa gari. Lakini jamaa katulia. Mimi namwangalia kwenye kioo cha hapa kwa dereva, tukazunguka roundabout, tunapiga story na yule bwana mdogo mwingine, tukafika Jitegemee, tukaingia uwanja wa Taifa, yupo. Tukasogea mpaka karibia na hapa veterinary, mbele kidogo nikaona foleni kwa mbele. Kwa hiyo ikabidi nimuulize huyu ndugu, na ninamuona kwenye kioo, ulituambia Tazara, unaonaje tungekuacha hapa kwa sababu foleni ikiruhusiwa sitasimama, mwisho wa siku nitakuzungusha mbali kwa sababu tulikuwa tunaelekea Kinyerezi. Yule bwana hakuitikia, ametulia tu. Sasa huyu kijana aliyekaa pembeni akakasirika, akageuka kwa hasira kumwambia, mbona kaka nakuuliza wewe umenyamaza? Alipogeuka nyuma namna hii akaganda, akaniambia, bro, simamisha gari haraka. Gari kumbuka tumeloki. Namuuliza vipi, anasema geuka angalia nyuma. Tunajikuta tumebaki watu wawili ndani ya gari. Nikawa nawaza huenda ameshuka bila sisi kujua, lakini gari imelokiwa, ameshukaje? Na pale Tazara ni peupe. Kwa tukashuka ndani ya gari tukaanza kuangalia yale maeneo kwamba labda kama ameshuka tutamuona akiwa anapita, lakini hatukumuona. Tuliporudi kanisani, mtu wa kwanza kumuuliza alikuwa ni huyu. Yule mtu unamfahamu? Akasema vipi, amewaibia? Akasema hajaiba, lakini kuna kitu cha ajabu kimetokea. Na kilichonishangaza, sikusisimuka hata unywele mmoja, yani hata kuhisi hatari. Nikamuuliza mwenzangu, vipi, ulihisi chochote? Akasema bro, niko normal kabisa. Lakini mtu kadisapia ndani ya gari. Baadaye tukaulizwa, akasema pale hawajawahi kumuona, walimuona muda anapanda ndani ya nini? Ya gari. Tukatoka kurudi pale kwa wale jamaa waliotaka kuinyanyua gari kwamba mlituona tulikuwa wangapi ndani ya gari. Unajua kuna vitu vinatokea unahisi ndoto. Wakasema mlikuwa watatu. Tulikaaje? Akasema wewe ulikuwa unaendesha, yule mwenzako alikaa pembeni na kulikuwa na mtu yuko nyuma. Na hata wakati mnazunguka roundabout tulikuwa tunaona mko watu watatu. Kwa hiyo kabaki ni tukio ambalo ndani ya moyo wangu limeacha ushuhuda. Lakini baada ya kuanza kusoma Biblia sana, Nilikuja kugundua watu wa namna hiyo wapo duniani. Bwana asifiwe. Paulo anasema msiache kukarimu nani? Wengine walipokea malaika pasipo kujua. Huenda ule mtalo tulikuwa tunaondoka, kwa sababu huyu mtu hakucomment kitu chochote, lakini alidisappear. Na nimewakuta watu wa hivyo kwenye Biblia wako wengi. Bwana asifiwe. Ningekuwa nafundisha ningesema. Ninachotaka kukupa, nashukuru kwa kunikumbusha ushuhuda. Mungu akubariki sana. Ninachotaka kusema, sio kila unayekutana naye ni mtu. Wewe unaamini watu wote walioko Kariakoo ni watu? Bwana asifiwe. Hata humu kanisani wapo, hawa ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema wanatuhudumia. Hebu mshangilie Bwana kwa kutujali. Amen. Mdogo wangu umeshashika A. Unaweza ukasimama, alafu tuimbe wote aka kawimbo. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kede kede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa. Wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Ngeukie jirani yako muulize, yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine tena, awezaye kukufichia aibu wakati utangaza, yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo. Nani kama Yesu? Huyo ndiye mwenye upendo. Hebu mpungie Yesu, imba pamoja. Upendo katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani. Kwenye raha tu thibitika, wakati nasema uthibitika wakati wa shida. Shangilia Bwana, haleluya. Nimefurahi kuona watumishi wa Mungu wengi. Mungu awabariki sana waimbaji wote. Lakini ndugu yangu Andrew Kiwelu, Mungu akubariki. Wangapi wanabarikiwa?
Kabla hajaanza, wangapi walisikiliza pia ushuhuda wa Ambwene Mwasongwe kwenye kuelekea Yeriko? Wapo? Mpo? Wow, wako wengi kweli kweli. Wote walikufuatilia.
Amen.
Maisha yake pia ni ushuhuda. Na ikimpendeza Mungu tutakuja kurudia ushuhuda wake.
Amen. Na nina ushuhuda kidogo kuhusu Andrew. Sijui utakumbuka ni mwaka gani. Jamani, mimi naanza kuwa mkongwe. Huu ni mwaka wa 20 tangu imetoka albamu ya kwanza, Majaribu ni Mtaji. Lakini nilikutana na Andrew, tulikutana BCIC kama sikosei. Hiyo ilikuwa nyingine. Mimi nakumbuka BCIC akanipa CD yake. Na kipindi hicho nilikuwa masomoni, nimepiga CD yake mpaka sijui ilipotelea wapi, na naamini kuna wale wapendwa wenye kipawa cha kuiba CD waliniibia, lakini ni moja ya nyimbo zilizonibariki. Bwana asifiwe. Mimi nina tabia huwa siwezi kujisikiliza, na hata ukifika kwangu hata redio na hisi sina.
Ukikuta nasikiliza wimbo wa kwangu, basi labda umetoka studio na baada ya hapo imetoka, na huwa najiogopa. Na nataka kunikumbusha. Sawa. Lakini nilipoipata CD ya huyu ndugu, kuna vitu aliimba kule ndani. Sijui bado ipo. Sasa wapendwa wanaipataje ili waelewe kile ambacho nilibarikiwa? Taileta. Haya, nikumbushe tena.
CD ile ilipotea kwenye gari yako. Nakumbuka ulikuwa na gari ilikuwa Velosa. Na kuna mtu alimuomba lifti. Alikuwa ni mwanamke. Alikuwa ni mwanaume, so I'm sorry. Alikuwa ni mwana ya basi sasa. Na basi sasa inatosha. Alikuwa ni mwanaume na akampa lifti kwa huruma. Ni kweli akampa lifti kwa huruma, lakini kati ya kitu ambacho alishangaa baada ya kufika pale ambapo yule mwanaume alitaka kushuka, kuangalia nyuma kwenye gari hakuwepo, na CD yangu ikapotelea hapo hapo. Kwa hiyo mimi nimemkumbusha, alikuwa amesahau lakini nimemkumbusha.
Bwana asifiwe. Wangapi wamewahi kusikia huu ushuhuda? Nimewahi kushuhudia mahali, hata YouTube nafikiri ipo, na amenikumbusha mbali.